Ni uchaguzi wa marejeo hapa katika jimbo la Monduli mkoani Arusha.
Kituo kimeanza vizuri kwa kweli na wapiga kura wanakuja, ila kuna changamoto. Wapiga kura wengi hawajui kusoma na kuandika, na taratibu zimebana kwamba mtu unaruhusiwa kumwandikia mtu mmoja, na wanaojua kusoma na kuandika ni wachache. Ina maana kwamba kuna baadhi ya watu ambao watakosa watu wa kuandikia na wataenda bila kupiga kura.
Mtaji wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu wa ubunge katika jimbo la Monduli, Julius Kalanga, anatumia fursa yake kupiga kura katika kituo hiki ambacho ni umbali wa kilomita chache kutoka makao makuu ya wilaya ya Monduli.
Mpaka sasa nimepita kwenye vituo 46. Nilianzia saa 1 kamili kule Ngaruka, Selela, Mtombu, Esilalei, Makuyuni na sasa niko kata ya Lepuruka ambayo ni kata ya nyumbani na nimeshapiga kura yangu. Zoezi linaenda vizuri, tunashukuru kwamba kampeni zimeisha salama na wananchi wetu wamemaliza kwa usalama na hali ni shwari kwa kweli, hakuna mahali ambapo tumekutana na dosari.
Yaani vituo vyote mpaka sasa hivi viko wazi hivi. Yaani hivyo vituo hakuna wakala hata mmoja wa kwetu ambaye yupo.
Lakini kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mgombea wake pamoja na wafuasi wa chama hicho wameonekana kulalamikia mwenendo mzima wa zoezi hili, wakilalamikia kile wanachokitaja kwamba mawakala wao wamepata kadhia mbalimbali wakati wa kisimamia kura katika vyumba vya kupigia kura, kwamba wamekuwa wakitolewa na wengine kutishwa.
Na tunataka tuifahamishe dunia na Tanzania nzima ifahamu kwamba ukiukwaji mkubwa unafanyika. Sasa kwa hatua hii tukijitoa, tunaweza tukakosa hata baadhi ya mambo mengine ambayo tunadhani yataendelea kujitokeza kwa maeneo haya ambayo tayari tuna mawakala. Na nimepita baadhi ya vituo, unakuta saa 1, saa 2 boksi limejaa. Unaangalia boksi limejaa. Kila kituo ambacho wakala wa Chadema hayupo, wakala wetu hayupo, maboksi yako nusu au yamejaa kabla hata nusu saa au dakika 45 kupita.
Baada ya harakati, minong'ono pamoja na maelezo kutoka kwa watu mbalimbali, sasa ni mida ya kufunga zoezi la upigaji kura hapa katika jimbo la Monduli, na umekuwa ni wakati muhimu kuzungumza na msimamizi wa uchaguzi katika jimbo hili ambaye pia ni mkurugenzi wa halmashauri ya Monduli, ndugu Steven Ulaya, kutueleza kile kilichojiri katika zoezi zima la upigaji wa kura na ni wakati gani hasa matokeo yataanza kutangazwa.
Hali ya usalama ni shwari, vituo vyote vimefungwa na sina taarifa yoyote ya tatizo lolote mahali popote.
Na mwisho, yale malalamiko ya waangalizi wakala kutolewa vyama vingine wanazungumzia,
Sijapata malalamiko yoyote. Yaani mpaka saa hii sijapata malalamiko yoyote.
nawaambiaje wana Monduli na Watanzania wakati wanasubiria matokeo, nyie mtangaze rasmi?
Wawe watulivu, tunaenda kutoa matokeo muda sio mrefu.